Kwa kweli katika eneo bunge la Molo tuliweza kuchaguliwa tukiwa waheshimiwa wane. Katika ward ya Elburgon tuko na Bernard Langat, Elburgon tuko na Njuguna Mwaura, katika Turi tuko na Bwana Mwangi, na Molo tuko na Joseph Ngwale Ng'ang'a ambaye pia ni naibu spika katika bunge letu la Nakuru. Kwa kweli watu wanatuuliza hii ambayo tunasikia ikiitwa Molo 3 ni kusema nini? Molo 3 tumeweza kuungana kama season leaders. Na naposema kuhusu season leader, mimi nahudumu katika awamu ya pili kama MCA wa ward ya Turi ambaye aliweza kuchaguliwa mara ya kwanza mwaka wa 2017 kupitia tikiti ya chama cha Jubilee, na uchaguzi ambao pia uliopita wa 2022 nikaweza kutetea kiti changu kwa tikiti ya chama cha Jubilee. Na mimi ndio kiongozi pekee katika eneo bunge la Molo ambaye aliweza kuchaguliwa kwa mlengo wa Azimio la Umoja. Na tukiwa namna hiyo, sisi hatuwezi kubali kama viongozi ambao walichaguliwa na viongozi ambao wanaelewa sheria tuweze kuona Molo yetu ikiharibika. Kwa nini nasema namna hiyo? Jambo la kwanza, kuna swala nyeti ambalo linatuguza katika Molo. Molo yetu hapo mbeleni ilikuwa ni wodi 5, lakini tulipofika 2017 wodi moja ikaelekea katika eneo la Njoro. Hivi sasa ambavyo tunaongea pia katika sehemu moja ya Molo ikakatwa na ikaenda Kuresoi North. Na kwa hivyo hiyo ni jambo moja ambalo hatuwezi kubali kuona likitendeka. Hivi juzi pia kulikuwa mambo yalikuwa yametokea, mambo ya mashamba, na sisi tunaona kwa hayo mambo mbunge wetu hakuna kitu anaongea kuyahusu. Jambo la pili, tulipochaguliwa mwaka wa 2022, mbunge wetu aliweza kubahatika na kupata kiti kama mwenyekiti wa kamati ya fedha katika bunge letu la kitaifa. Lakini sisi tunajiuliza kama viongozi ambao wametoka Molo, faida yetu ambayo tumeona ni nini? Mimi nikiwa kama kiongozi ambaye ametoka mlengo wa Azimio, huwa naalikwa na waheshimiwa wabunge ambao walichaguliwa katika mlengo wa Azimio, na naona serikali ya Kenya Kwanza ikizindua miradi ya rami na miradi mingine, lakini naona katika eneo bunge la letu la Molo hakuna jambo linafanyika. Mimi kuweza kama MCA wa Turi nasikia uchungu sana kwa sababu ni katika wodi ya Turi. Kwa mfano ukienda katika shule ya msingi ya Sagaitim, pahala ambapo unapata madarasa ambayo huwezi pata katika jamhuri yote ya Kenya. Ukienda katika shule ya Mona Mishadha vile vile. Na kwa hivyo najiuliza tutanyamaza hii hadi lini? La mwisho ni mambo ya taxation. Katika kamati ya fedha ya Bunge la Taifa la Kenya, mambo ya housing bill ama housing levy iliongozwa na mheshimiwa mbunge wetu wa Molo. Lakini kabla ya kuja katika sehemu la eneo bunge la Molo kutuuliza maoni yetu, walipitisha kwa kifua, na hiyo ni jambo ambalo hatukufurahia kwa sababu tunasema no taxation without representation. And also wakati unalipa ushuru lazima pia uwe kuna manufaa ambayo unapata. Na kwa hivyo hapo sisi tunaona tufaidiki kwa sababu sisi tulitarajia kama majumba yatajengwa ifaidi wananchi ambao wanachangia katika utoaji wa ushuru na mambo mengine. Hivi sasa pia tuko na bill ambayo tunangojea, finance bill ya 2024 ambayo inaongea kuhusu mambo ya staff food kama vile mikate, mambo ya simu, mambo ya data bill, mambo ya magari na mambo pia ya pikipiki. Na tunaona ya kwamba mambo yaendi vile vile. Kwa hivyo ujumbe wangu kwa mheshimiwa mbunge wa Molo ni kwamba atambue ya kwamba hata kama anawakilisha Kenya mzima, lakini wale watu walimpatia nafasi ya kwenda katika bunge la kitaifa ni watu wa Molo. Kwa hivyo atuheshimu na akubali kufanya kazi na viongozi wengine, kwa sababu tangu achaguliwe yeye hajawahi kubali kufanya kazi na viongozi MCA ambao wamechaguliwa, na huwezi fanya kazi peke yako. Kwa hayo mimi nafikisha hapo, asante.
Basi kwa niaba ya watu ya Molo, mimi ni Joseph Ngware Ng'ang'a, MCA Molo na Deputy Speaker Nakuru County Assembly. Nachukua nafasi hii kuwarudishia shukurani sana watu ya Molo kwa sababu mmekuwa wavumilivu. Tangu hili janga liliweza kuwapata, mmekuwa watu wa kuvumilia. Najua mengi mmepitia, na ninachukua nafasi hii kurudishia Mheshimiwa Wamaitha shukurani mingi sana na familia ya Joram kwa kuweza kufikiria watu ya Molo. Yeye anaweza kuwa ni wa mbali lakini ako na mizizi hapa Molo. Kwa hivyo tunachukua nafasi hii kuwarudishia shukurani sana. Hiki kitendo ambacho mumekifanya ni kitendo ambacho kinastahili kuigwa na watu wengi ambao wako nazo. Ni jambo la maana sana wale ambao wako nazo kusaidia wale ambao hawana. Niguzie kidogo kuhusu hiyo maneno ambayo imesemwa. Hapa Molo ndiko Mheshimiwa Kuria Kimani ametoka. Na ni vizuri aweze kuelewa zile shida ambazo Wakenya hata wale ambao wako Molo wanapitia. Wakenya wanaumia kwa sababu hii maneno ya taxes. Wakati utaenda kuguza mambo ya mkate ambao mwananchi anatumia, hapo utakuwa umeguza mwananchi wa kawaida. Wakati utaenda kuguza mambo ya mafuta ya kupikia, hapo utakuwa unaguza mwananchi wa kawaida. Yeye alichaguliwa Molo na mimi nikachaguliwa Molo. Lakini kuchaguliwa kwake si kumaanisha mimi sistahili kusema ukweli vile mambo ambavyo iko katika ground. Ground watu wanasema wanaumia.
Kwa hivyo mheshimiwa, mahali penye unaweza kuwa huko, jua watu yako wa Molo umewaachilia, wewe umefunga masikio, hakuna kitu ambao unasikia ambao hawa watu yako wa Molo wanapitia. Kwa hivyo mimi ni kuwarudishia shukurani na tuseme ya kwamba wakati ule hiyo finance bill itapelekwa katika bunge, hata ule speaker ambaye atakuwa na preside wakati huo, hata kama ni kunihaya watanihaya, mimi kama deputy speaker niende sasa National Parliament nika prosecute hiyo maneno, kwa sababu siwezi kapenda kuona maneno kama hiyo ambayo ina affect mwananchi negatively ikipitishwa na wale watu ambao wameshiba. Mimi nitafuata venye Wakikuyu huwa wanasema, mtu akikula sana ashibe sana, afunike nini?
Tumbo.
Ati afunike nini?
Tumbo.
Munasema mheshimiwa afunike tumbo?
Yeah.
Kabisa.
Naitwa Njuguna Mwaura, MCA kutoka Elburgon. Nimejiunga na wenzangu hapa ambao wamekuja kuleta uhisani kwa waathiriwa ambao walipatwa ni mkasa wa maji mwezi jana hapa Kaloleni katika eneo la Molo. Tunasema pole kwao, na kwa hivyo familia moja hapa Nakuru ya Joram kupitia Mheshimiwa Wamaitha ambaye ni nominated MCA wakajitolea kuja kuwapa ufadhili kidogo ama kuwasitili kidogo, kwa sababu amekuwa na lile janga ambalo limewazuga. Na kwa sasa hivi tuko hapa, tulikuwa tumekuja na yeye na mheshimiwa hapa ambaye alitupa mwaliko, Mheshimiwa Ngware, na ili tuje tuwapatiwe tu hisani kidogo na ili angalau nyoyo zao ziweze kutulia. Kwa hivyo sisi tunarudisha shukrani kwa familia hiyo ya Joram kupitia Mheshimiwa Wamaitha kwa sababu ya kuja na hili jambo la kuja kuwashikilia hawa. Vile vile nataka kurudishia Mheshimiwa Wamaitha kwa sababu tangu nichaguliwe mimi sijaiona MCA nominated ambaye anajitolea kwenda nje ya comfort zone yake kutafutia watu ambao wamepata mikasa katika kaunti yetu. Kwa hivyo nakushukuru na nakupa mkono wa kongole kwa sababu ya ile kazi njema ambayo unaendelea kuifanya. Kwa hivyo sisi tuna shukrani, na vile vile pia nashukuru Mheshimiwa Ngware kwa sababu katika ile hali pia kule Elburgon kulikuwa na mkasa, na ambapo tumezungumza na Mheshimiwa Ngware amekubaliana na akatupatia uhisani kidogo tupelekee watu wa Elburgon ambao walikuwa na mkasa wa moto miezi mbili ambayo imepita, na siku ya leo pia tuko na harambee ya kuweza kuchangia wale na ili waweze kujenga nyumba zao. Kwa hivyo tunashukuru sana na tunasema Mwenyezi Mungu awabariki sana sana sana. Nikija kwa siasa za Molo kidogo, sitaki kusema sana, lakini nataka kusema ya kwamba eneo letu haliendi vizuri, na tunasema hiyo umesema ni Molo 3 ni vuguvugu la kuleta maendeleo na kuleta mabadiliko ya uongozi katika sehemu ya Molo. Kwa hivyo mimi nataka kusema kwamba na kutangazia taifa ya kwamba sisi kama wawakilishi wa wodi za Molo hatujafurahishwa ni vile sheria zinapitishwa right, left and center za kukandamiza mwananchi. Tunasema hivi, sheria ya Kenya inasema ya kwamba nguvu yote ni ya mwananchi, na kwa hivyo kama mwananchi alitumana kule mbele, twende tukalindwe. Kwa hivyo tunafaa yule tulimtuma aende hakikisha kwamba amerinda sisi kutokana na sheria gushi ama sheria ambazo zinaelekea kumwangamiza mwananchi wa Kenya. Na ndio nitaka kusema hivi, kazi ya kiongozi ambaye amechaguliwa ni tatu, hasa sisi wa mabunge. Kazi ya kwanza ni representation, kuhakikisha kwamba hatukandamizi. Ya tatu ni kuangalia vile serikali inafanya kazi, na kama hizo hazitafuatiliwa basi sisi tutaendelea kuumia. Na ndio tukasema kwamba wakati umefika, sisi tumenyamaza vya kutosha, wakati umefika tuzungumze, tusikizwe, na tunazungumza kwa kauli mbiu moja. Asante.
Bas. Good. Haya.
Kamata hivi.
Sema majina na nguvu, majina na nguvu. Mheshimiwa.
Kuna wawili ambao hawako kwa list. Tume mbio mbio wakuja na kila mtu kapaki kaka yake.
Na hizo bags zimejificha sana hizo.
Hao wawili.
Hazionekani.
Thank you, Chairman. So,
CYM mumeficha.